Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Ahibba ya mutabi al-kiram, enyi mnaoendelea kusikiliza darasa zetu hizi za arruqya sharia pamoja na tib. Tunaendeleza mwendelezo wetu wa tiba ya asali ambao tuiendeleze mpaka watu wapate fawaida iliyokuwa tama iliyotimia na waweze kufanyia kazi ile ambayo tunayotoa katika channel yetu hii. Ahibba filiman, leo tunaendeleza na mwendelezo na mtiririko wa faida ya asali ulionayo nyumbani kwako hapa, ambao hujui pengine matumizi zaidi ya kula tu na kulamba watoto. Moja faida ya asali ni katika amradh lilquba. Amradh alquba ni maradhi ambayo yanakuwa yana vibarango kama unavyoona kwenye picha hapo. Ni maradhi ambayo yanakuwa yanatokea watoto wadogo na yanatokea pia watoto na watu wazima. Ama tibi ya maradhi haya ya vibarango, kwanza ambao mtu inatakiwa atumie apate tiba kupitia asali, achukue glasi ambayo ni yenye asali na aipashe joto kidogo, kisha baada ya kuipasha joto na atumie kupaka kwenye hivi hivyo vimajidude vya kibarango, itamletea mufida sana katika mabarango hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala atashusha ponyo na mtu ataponya matatizo yake. Lakini pia moja ya aina ya mradhi ambayo tunakupatia leo kuna kwa asali ni alam litha wa taqwiyatil asnan, maumivu ya fizi kama unavyoona hapo, maumizi ya fizi na kuyatia meno yawe madhubuti. Ni tiba ambayo unaipata kutumia asali. Yukhlatu al-asal bikhal, utachanganya asali na siki, ima siki ya limao, ima siki ya zabibu, fabiha wa neema. Wayatamadhmad, mtu atatumia kama kusukutua, kama anavyotawadha, unaweka maji, unafanya unachekecha meno na yale maji, utatumia kufanya hivyo tamadhmad, utatumia hivyo sabaha wa masaa. Utachukua maji na asali yako utachanganya na maji ya ndimu, ima iwe nani siki ya zabibu ama siki ya epo ama siki ya limao ama siki ya ndimu yenyewe tunda, changanya na asali na utumie kumadhmadh, kuweka maji humu mdomoni na kama unasukutua katika kufanya fizi zako ziondokane na maumivu na kuweka meno yawe madhubuti. Utafanya hivyo sabaha wa masaa, utafanya hivyo asubuhi na jioni. Wakadhalika tadluku litha bil asal, utatumia kusugua fifi zako kunako kutumia asali. Wasamil siwak, pia unatumia kama kuweka asali kwenye mswaki na ukatumia kuswaki. Hiyo itakuletea faida kubwa ya fizi zako kuwa imara na kuimalika meno yako. Hii ni moja ya faida ya asali ambayo ulionayo nyumbani kwako na haujui matumizi yake. Lakini moja ya faida ambayo ni nyingine kubwa kabisa adhim katika asali ni lildawali. Kuna ugonjwa unaitwa adawali. Adawali ni ugonjwa gani? Ni ugonjwa ambao unasababisha mishipa kwenye supu ama kwenye mapaja, vijimishipa vinakuwa vile vya damu vinaonekana kwa kasi, na wengine pia pakatokea na madonda kupitia hivyo vimejishipa kama unavyoona kwenye picha hapo. Ni mishipa ambayo inakuwa imedhihirika, inaonyesha kama vile damu inavyotembea. Utatumia asali kujitibia maradhi haya unayoyaona ya adawali, ya mishipa kudhihirika, mishipa ambayo inaonyesha alama ya damu. Utatumiaje asali kujiponya na tatizo hilo? Utatumia asali biduhan, kujipaka thalatha marati yaumia, ukipaka zile sehemu za mishipa hasa kwenye mapaja na kwenye supu, utatumia kupaka mara tatu kwa siku. Mal massage birafq, pamoja na kufanya massage kwenye miguu kutumia asali kwa upole, sababu mishipa inakuwa imedhihirika, kutumia kwa upole kufanya massage kutumia asali.
Masharbi milaqat baada kul akli, pamoja na kula kijiko cha asali kila baada ya mlo utakuwa unatumia kijiko cha asali unakula. Hii ni moja ya faida za kutumia asali katika maradhi hayo ya mishipa kudhihirika, hasa kwenye mapaja humu na kwenye miundi. Tumia hivyo utapata faida iliyokuwa kubwa sana. Ahibba fil iman, hiyo ni moja ya faida ambayo inapatikana kwenye asali kutibia tatizo hilo. Lakini faida ambayo ni ya mwisho ambayo tunawapatia kunako kupitia asali ni al-awramul khabitha, yani mavimbe yale ambayo yalikuwa mabaya. Uweze kutumia asali kupaka zile sehemu, ama kuna kugandisha asali pale, na itakuletea faida iliyokuwa kubwa kunako asali katika vimbe zinazosumbua watu. Ahibba fil iman, hiyo ni moja ya fawaid za asali ambayo ni faida kubwa tunayokupa ili upate kujitibia huko uliko na upate faida zilizokuwa kubwa sana. Hii ni moja ya faida ya asali tunaendelea kutoa leo. Tunaendelea na faida ya asali kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupa pumzi, na utapata faida iliyokuwa kubwa kwa kuendelea kufuatilia darasa zetu katika chaneli hii ya As-Sabirin. Barakallahu fikum wa salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.